Silver Striker, timu ambayo inafanya vizuri ukiangalia hata kwenye msimamo.
Yanga amekuwa na wakati mzuri kwa sababu ya kikosi ambacho yuko nacho.
Mashaka ya mashabiki na pressure baada ya sare kutoka kwa Mbeya City.
Hahitaji mambo mengi sana zile kuonesha mpira mzuri, anachotaka ni matokeo.
Kesho wanasemaga ni majirani hao wanakutana.
Ni moja ya mechi ambayo itakuwa kwanza ni ngumu kutokana na watu kujuana.
Unajua wanasemaga kwamba utakimbia kote, lakini nyumbani ni nyumbani tu. Arudi pale Santos nchini Brazil.
Ni kuendekeza sana starehe. Neymar amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wanafanya starehe.
Yes, Waswahili wanasema yeisha mpaka ishe. Nikukaribishe tena mwana Sport Recap popote pale ulipo. Hii ni Sport Recap, tunahakikisha tunaenda kukupitisha kwenye zile taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tutaangalia kitaifa kuna nini, lakini kwa upande wa kimataifa pia tutachungulia kuna nini. Upo na mimi Lucas Busungu ambaye nakuongozea kijiti hiki, lakini pembeni yangu ninaye Neema Kayugwa. Huyu ni binti wa boli kweli kweli, kabumbu na muitaga Certificate of Soccer. Leo kitaifa tutazungumzia kuhusiana na NBC Premier League ikiwa inaendelea leo, ambapo kutakuwa na michezo kadhaa. Pamba Jiji akiwa uwanja nyumbani akimkaribisha Mashujaa, lakini pia kuna mchezo mwingine Fountain Gate akimkaribisha Dodoma Jiji. Nini ambacho kinaendelea huko ligi ya mabingwa barani Afrika? Young African atakuwa na kibarua pale Malawi akipambana na timu ya Silver Striker, lakini KMKM akiwa katika uwanja wa Amani ataenda kupambana na Azam FC. Na kimataifa tutakupitisha kuhusiana na mchezaji nguli kweli kweli wa soka Neymar Jr, ambapo yeye bwana baada ya kutokea Al Hilal pale Brazil imekuwa kama kibarua kinamotea nyasi baada ya kugomewa kuongeza mkataba kutokana na yale majeraha ambayo ameyapata. Usitoke hapo, tutakuja kukupitisha kwenye hizo uchambuzi wa dakika chache. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali, leo nitakuwa na mchambuzi kweli kweli, unamuitaga scientific wa boli kweli kweli, ni worldwide, ni mchambuzi maridadi kweli kweli. Namsifia hivi kwa sababu gani? Tutaona kitu ambacho atakachoenda kutuchambulia ni kitu cha tofauti kabisa. Kesho tutaenda kushuhudia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Silver pale katika uwanja wa Bangu uliopo nchini Malawi. Yanga nafikiri Neema tumeona kitu ambacho amekifanya raundi ya kwanza ambapo ameweza kuondoka na aggregate nzuri kabisa, na siku ya kesho ataenda kupambana na Silver Striker, timu ambayo inafanya vizuri ukiangalia hata kwenye msimamo pale nchini Malawi, sasa hivi ipo nafasi ya tatu. Pengine tunaenda kwenda kushuhudia ama kutazama mchezo wa aina gani kwa upande wa Young African kutokana na timu ambayo anaenda kukutana nayo. Neema Kayugwa, karibu.
Kwa upande wa Yanga sina mashaka nao Busungu, kwa sababu ukiangalia kwenye msimu wa mwaka jana, kwenye upande wa CAF, lakini kwa msimu huu Yanga amekuwa na wakati mzuri kwa sababu ya kikosi ambacho yuko nacho. Ukiangalia kwenye mchezo wa mwanzoni Yanga alifanya vizuri na akacheza vizuri, lakini tukija kwenye upande wa mchezo ambao natarajia kuanza kwa siku ya kesho, Malawi ni moja ya taifa ambalo kwenye kisoka, kwa upande wa soka tumempita kidogo kwa upande wa soka, lakini ukimwangalia Silver ni moja ya timu ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri, nafasi ya tatu kama ulivyosema, lakini inaenda kukutana na nani? Na Yanga ambaye amejitengeneza ndani ya miaka 4, ameonekana kuwa bora zaidi. Lakini kwenye upande wa mashindano ya CAF, Yanga japokuwa anajitafuta kwa rekodi, lakini performance yake imekuwa nzuri kwa sababu kikosi ambacho uko nacho Yanga kinaweza kukupa matokeo muda wowote. Ukiangalia kwenye mechi iliyopita, mtu walienda mchezo wa pili ule wa marudiano, hadi kipindi cha kwanza kinaisha, Yanga hawakubahatika kupata goli lolote. Wamerudi kipindi cha pili wakaweza kuscore kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao. Lakini kwa upande wa mechi ya kesho, mi naona Yanga ikienda kuchukua mchezo moja kwa moja hata kama yuko ugenini. Rejelea mchezo ambao walicheza, walienda ya Rwanda, lakini ukiangalia Yanga ni kama alikuwa yuko nyumbani, ni kutokana na ile confidence ambayo muda wote huwa anaiweka. Nampa matumaini Yanga na nafasi kubwa ya kushinda, lakini sio kwamba namdharau sana Silver, ni kutokana na aina ya performance na uchezaji na jitihada ambazo Yanga huwa anaziweka kwenye mechi husika.
Sawa, Neema Kayugwa, ukitazama mchezo wa ligi hapa NBC Yanga aliweza kukutana na Mbeya City, pengine mashaka ya mashabiki na pressure baada ya sare kutoka kwa Mbeya City, pengine labda ukihamia kwa upande wa klabu bingwa, pengine labda Young African wana uwezo wa kuingia na pressure kubwa kutokana na ile mechi ya kelele za mechi ya ndani ilivyowapoteza.
Kwa upande wa mechi ambayo walicheza na Mbeya City, sidhani kama Yanga watarudia makosa ambayo waliyafanya kule. Kwanza ukiangalia sababu ambayo iliongelewa sana ni aina ya uwanja. Yanga anaenda kucheza kwenye uwanja ambao ni unawapa uhuru wa kucheza. Umeona? Lakini ni viwanja ambavyo mpaka kimeruhusiwa kuchezewa mechi basi kimepitishwa na kinaonekana kuwa ni bora. Kwa hiyo mimi sidhani kama Yanga wataenda kurudia yale makosa tofauti na jinsi ambavyo watu walisema. Kwa sasa hivi Yanga kinachowasumbua ni performance. Ile uchezaji mzuri, kucheza pasi nyingi ndio kinachowasumbua. Ni kutokana na aina ya kocha ambaye ameingia ndani ya Yanga. Hahitaji mambo mengi sana, zile kuonesha mpira mzuri, anachotaka ni matokeo. Kikubwa zaidi anacheza vibaya lakini matokeo anayapata. Na nikwambie Busungu, katika hatua hizi za mtoano huhitaji sana kuonesha mpira mzuri. Zaidi unachohitaji ni kuonesha matokeo ambayo yanaweza kukupa pointi. Ukifika makundi ndio onesha mpira wa kuvutia, kwa sababu kule kuna mechi nyingi za kucheza.
Sawa, mchezo wa kesho Yanga atakuwa pale Malawi katika uwanja wa Bangu akipambana na timu kutokea pale, timu kubwa kwelikweli na timu ambayo ya kuogopeka. Nini ambacho kitatokea tusubiri, lakini tukihamia kwa upande wa shirikisho kesho, wanasemaga ni majirani hao wanakutana Zanzibar na Tanzania bara, sio mbali. KMKM atakuwa katika uwanja wa nyumbani Amani, akipambana na Azam FC Walambakoni hawa. Pengine tutaenda kwenda kushuhudia Neema, mchezo wa aina gani? Ni mchezo wa majirani. Azam tumeona mchezo wa mwisho ameweza kukutana na timu ambayo watu wengi walikuwa wakitegemea italeta ushindani zaidi na watu hawakuwa na matumaini kama Azam wangeweza kutoboa. Merek sio timu ya kubeza, lakini KMKM alikutana na Az Sports kutokea pale Djibouti. Pengine tutaenda kuona mchezo wa aina gani, Neema Kayugwa?
Kwa upande wa Azam mimi naweza nikawapa matumaini kwa msimu huu, kwa sababu moja ya vilio vikubwa vya watu wengi au mashabiki wanasoka wengi wa Tanzania ni kuiona Azam ikifanya vizuri kwenye upande wa kimataifa. Kwa hapa ndani kuna namna wanatengeneza njia yao, lakini kwa upande wa nje Azam wamekuwa hawana rekodi nzuri sana, tuseme hawana rekodi yoyote ndani kwenye kimataifa. Msimu huu naona kitu cha tofauti wanaenda kukionyesha. Wamecheza mchezo wa awali wameweza kupata ushindi, lakini wanakuja mchezo wa pili ambao utapeleka hatua makundi moja kwa moja. Wanaenda kukutana na KMKM ambao tunawajua vizuri, ni timu kutoka hapa hapa tuseme Tanzania, ila kuna namna kama ipo Zanzibar. So ni moja ya mechi ambayo itakuwa kwanza ni ngumu kutokana na watu kujuana. Huyu anajua mbinu za Azam, huyu anajua mbinu za KMKM. So ni moja ya mechi ngumu ambayo wataenda kukutana nayo, ila na imani na kikosi cha kocha Ibenge, kwa sababu moja ya makocha ambao wakubwa kwa hapa barani Afrika huwezi kumwacha, na anaenda kumfundisha Azam au kumpambania Azam akiwa tayari ameshabeba ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Berkane.
Ndio maana nilikwambia kwamba huyu ni mmoja kati ya scientific sana wa boli, Neema Kayugwa. Nafikiri ameweza kukupitisha kwenye dakika chache kwa ama kutazama yale ambayo yanaenda kutokea hapo siku ya kesho. Lakini Neema Kayugwa, kabla ya kuhitimisha kitaifa, nikwambie bwana, leo tumpitishe kidogo mtazamaji wa FGA TV, mtazamaji wa Sport Recap. Leo NBC inaendelea. Nahitaji unipitishe tu kidogo baadhi ya michezo ambayo itachezwa siku ya leo, ambapo Pamba Jiji atamkaribisha Mashujaa katika uwanja wake wa nyumbani pale jiji la Mwanza. Lakini kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Fountain Gate akimkaribisha Dodoma Jiji. Tumeona kwanza tukianzia kwenye Fountain Gate, tumeona michezo yake mitatu ya nyuma, matokeo sio mazuri. Pengine labda leo ataenda kujiuliza vipi kwenye huo mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Fountain kwa uchache ni timu ambayo ilikuwa inasumbuliwa tu na tatizo tu la kutokuwa na vibali kwa wachezaji, lakini na imani kwa changamoto ambayo imeshatatuliwa, naiona Fountain ikienda kujitafuta zaidi, lakini sio kwa mchezo wa leo ambao wataenda kucheza. Wanaenda kukutana na Dodoma Jiji ambaye Msimu uliopita na yeye alikuwa kwenye hatihati ya kucheza playoff kushuka daraja, lakini alijipambania. Well, na sasa hivi Dodoma Jiji naye sio kwamba ana wakati mzuri sana kwenye mechi zake tatu za mwanzoni. Kwa hiyo ni moja ya timu mbili ambazo zinaenda kukutana zenyewe bado zinajitafuta ili zifike pale ambapo zinahitaji kuwa zaidi. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji pamoja na Mashujaa, Mashujaa na kitu cha kufanya kwa sababu ukizingatia mchezo uliopita alipoteza, na sasa hivi huwa anahitaji kupata matokeo ili kwenda juu zaidi au kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi NBC ni moja ya ligi ambayo imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukipoteza ama ukiangusha alama hata moja, basi mwenzio anaenda kupanda juu yako.
Sawa, alikupitisha Neema. Kuna nani jamaa sasa hivi hapo ametumia komenti yake, anakwambia anataka aweke mkeka wake kwenye hizo timu mbili. Tumsaidie hapo, unamwekaje?
Kwenye upande wa NBC, kwa kama anataka yale hela
Ya. Pamba Jiji na Mashujaa.
Pamba Jiji na Mashujaa aweke tu magoli.
Aweke magoli. Lakini Fountain Gate pamoja na Dodoma Jiji.
Mimi naiona Fountain ikienda kushinda kwa sababu inahitaji sana huu mchezo kurudisha imani kwa mashabiki zake, lakini pia kwa viongozi.
Sawa, kwa wewe ambaye umeweka jamvi sasa hivi, nafikiri Neema amekwambia kwamba Pamba Jiji dhidi ya Mashujaa inatakiwa uweke magoli, lakini kwa upande wa Fountain Gate na Dodoma Jiji mpe Fountain Gate kwa sababu yeye ana uhitaji zaidi ya huu mchezo. Tuangalie pale kimataifa zaidi nini ambacho leo tunao, lakini nikwambia awali kwamba leo nina Neymar. Ni mchezaji ambaye amepitia vilabu vikubwa vingi, ukiingia FC Barcelona, lakini amepitia PSG, Paris Saint-Germain pale nchini Ufaransa, lakini alikimbilia kujitafuta zaidi pale Saudi Arabia katika timu ya Al Hilal, si ndio Neymar? Lakini alipotoka pale akarudi nyumbani alipoanzia soka lake. Unajua anasemaga kwamba utakimbia kote, lakini nyumbani ni nyumbani tu. Alirudi pale Santos nchini Brazil kwenda kukipiga ndani ya klabu hiyo, lakini mategemeo ya Neymar yamekuwa ndivyo sivyo, na majeraha ndio tuseme ni sababu ambayo inamsababisha Neymar kuweza kususua katika soka lake. Na ukiangalia ni sio kama kijana ambaye mwenye umri umeenda sana, lakini tunasemaga kwamba kuzeeka ng'ombe azeeki maini. Ya, ni kijana ambaye bado tungetegemea angeweza kuonesha kitu, na kitu kikubwa ambacho Neymar alichokuwa na kiplani ni kuweza kupata zile tuzo bora kama mchezaji pale barani Ulaya, lakini ndivyo sivyo, majeraha amesababisha Neymar asiongezewe mkataba pale katika klabu ya Santos, na sio jambo zuri na ni jambo la kushangaza kweli kweli. Neema, unaweza kutuambia kwamba kitu gani ambacho kimemsababisha Neymar kuweza kususua katika soka lake?
Kwa upande wa Neymar, mimi nadhani ana vitu vingi vya kujifunza kwa hao wengine, kwa sababu moja ya wachezaji ambao walikuwa ni wakubwa enzi za kina Ronaldo, za kina Messi, wanawaka sana, mmoja wapo huwezi kuacha kumtaja Neymar. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia vitu ambavyo vimemtokea, mimi nadhani ni kuendekeza sana starehe. Neymar amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wanafanya starehe, yani maisha ya nje ya uwanja yamemzidi kuliko ya ndani ya uwanja. Umeona, amepita vilabu vingi, umeongelea Barcelona, amepiga PSG. Watu wakaamini kwamba ataenda kurudisha kipaji chake akiwa na Al Hilal ya Saudi Arabia, kwa sababu kule hakuna ule ushindani mkubwa kama ambavyo huko kwenye hizi ligi zingine, lakini imekuja kuwa ndivyo sivyo. Ameenda kucheza, sidhani hata kama mechi 10 kule Al Hilal amemaliza, amecheza. Ameenda majeraha yamemsumbua. Baada hapo akakaa nje muda mrefu, anarejea mwishoni mwa msimu bado hajaonyesha kiwango kikubwa. Klabu ikaachana naye. Ametoka hapo anarudi nyumbani ambapo Santos FC ni moja ya timu ambayo ilikuwa ni timu yake ya utotoni. 2009 alishawahi kucheza pale. Amerejea kule, lakini umeona kiwango chake, mechi 13 kwenye mpaka sasa hivi kwenye ligi yake amefunga mabao 3 akiwa hana assist yoyote. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ndani ya mechi 13 inaanza hajafanya kitu kikubwa zaidi ya kuwa na magoli 3, kwa maana hakupi ile asilimia ya moja kwa moja kwenda kukupa ushindi kwenye mchezo husika. Kuna vitu vingi sana anahitaji kuvibadilisha kama anahitaji kuja kufanya makubwa. Kwa mfano, kwa sababu ukiangalia ile tatu bora ambayo msimu, yani miaka hiyo ya zamani ilikuwa inang'ara, Ronaldo, Neymar pamoja na Messi, wenzake hao wawili wameshafanya makubwa sana kwenye upande wa soka, wana Ballon d'Or za kutosha, lakini yeye mpaka sasa hivi hana. Ukizingatia msimu wa 2017 Ballon d'Or alishika nafasi tu ya tatu, hakuchukua. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana jina kubwa lakini mafanikio ni madogo sana. Shida ni kuwa na ukubwa wa maisha ya nje ya uwanja kuliko kufanya malengo makubwa kwenye maisha ya ndani ya uwanja, kwa maana kuweka juhudi sana kwenye upande wa mpira. Wachezaji yani wanatakiwa wayaishi maisha ndani ya mpira kama ndo maisha yao ya uhalisia. Tofauti na hivyo, ukiendekeza maisha ya nje ya uwanja ndio atakao kupotezesha kiwango, yatafifisha kiwango, ndio kilichomtokea Neymar kwa sasa hivi. Santos haitaki tena kumuongezea mkataba, ni kutokana na uchezaji ambao ameonyesha. Kiuhalisia Busungu mchezaji hakupi kitu chochote. Ndani ya mechi 13 mpaka sasa hivi ana goli 3, alafu ukizingatia ni mchezaji alishapita kwenye timu kubwa Barcelona, PSG. Yaani unajiuliza amekosa kitu gani? Ni vitu ambavyo vinamkuta. Mkataba wake unaisha mwezi wa 12. So tunaona kwamba maisha ya nje ya uwanja ndio yaliyomuua Neymar kiwango chake.
Lakini Neymar, kinachomsumbua Neymar ni majeraha na sio kiwango. Kwani majeraha
Majeraha, unajua mtu huwezi kupata hayo majeraha, ndio unaweza ukawa unapata majeraha lakini sio kwamba yale ya mara kwa mara. Unajua maisha ya nje ya uwanja Lucas yanakupa wewe mwili wako kuwa kutokuwa, yani unakuwa na ule uimara. Umeona? Kiuhalisia yani ukubali Neymar ameendekeza sana starehe kwa upande wa nje. Ndio maana kitu ambacho kinafanya hata akiingia kwenye mechi ambayo ni ya kawaida, akiguswa unakuta kashapata majeraha. Ukishapata majeraha ya mara kwa mara, timu haitaweza kukusaidia kitu chochote. Na ukishapata majeraha ya mara kwa mara pia kiwango chako hakitakuwa vile kama ambavyo kinatakiwa.
Sawa, Neema Kayugwa akikupitisha kwenye tathmini za dakika chache kuhusiana na mchezaji Neymar. Na wewe pia unaweza ukadondoka hapo kupitia mitandao ya kijamii useme kwamba unamfahamu vipi Neymar kwenye maisha yake ya soka. Lakini sina hapo mambo mengi sana kwa sababu muda unazidi kututupa mkono. Tumekupitisha kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kimataifa tumekupitisha kuhusiana na mchezaji aliyepita vilabu vikubwa zaidi Neymar. Amepita Barcelona, amepita Paris Saint-Germain, lakini amepita pale Al Hilal ya Saudi Arabia. Lakini soka lake, kwani Neymar, nafikiri Neymar ndio soka lake tuseme bye bye ama kwa sababu
Sio yani soka lake ni bye bye, kwa sababu klabu gani sasa hivi barani Ulaya itamchukua Neymar kwenda yani kuwa na matumaini naye? Klabu gani ambayo La Liga itamchukua Neymar kusema nataka Neymar aje kuisaidia timu yangu? Klabu gani Bundesliga itamchukua Neymar sasa hivi? Moja ya ligi ambazo ukitaka upate mafanikio ya tuzo nyingi lazima upite kwenye hizo ligi. Sasa hivi Neymar ameamua kurudi nyumbani Brazil, ambako tuseme moja ya mataifa ambayo ndo baba wa mpira duniani Brazil, lakini amerudi kwenye timu ambayo ukiangalia tu nafasi ya 16 ipo sasa hivi, nafasi ya 16 imepanda ligi, ilishuka mwaka juzi, mwaka jana imeshuka, sasa hivi imepanda tena msimu huu ipo nafasi ya 16. Bado ameenda kwenye timu ambayo haitamsaidia chochote. Ina kama kuna namna kama Neymar ndo anataka astaafu soka lake kiaina aina, ila sidhani kama atarudi kwenye mstari wake.
Ndio kuto kumuongezea mkataba na staff hiyo yake.
Asipoongezea mkataba, labda achukue timu za huko huko Brazil, kwa timu za barani Ulaya huko sidhani, sioni akipata timu, labda itokee ni ndotoni.
Hawezi kupata tena. Ndio. Sawa, Neema Kayugwa anakuambia labda itokee utotoni. Ulikuwa na mimi Lucas Busungu, lakini kama nilivyokuambia nilikuwa na mchambuzi hodari kweli kweli, maridadi kweli kweli. Sawa, tunakupata vizuri hapo. Apostle Masa yeye ana jambo lake la kutuambia kwamba kuhusiana na Neymar. Ingawa tu hajakaa nyuma ya kamera, lakini kuna kitu anataka kutuambia. Atatuambia tukitoka, si ndio? Sawa, mtazamaji wa Sport Recap, ni tulikuwa na dakika chache za kuendelea kukupitisha kwenye hanga za kimichezo, taarifa zote za kimichezo, sisi hapa ndio mezani kwake. Ungana na sisi kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tuweze kukupitisha kiundani zaidi. Ulikuwa na mimi kama nilivyokuambia Lucas Busungu. Unaweza ukanipata kupitia mitandao yangu ya kijamii, natumia Busungu_G, lakini Neema Kayugwa unatumia
Neema Kayugwa na score 9.
Neema Kayugwa underscore hiyo Kayugwa sasa huiandika kawaida.
9. Ni kawaida. Kayugwa tu, Kayugwa.
Ndio. Sawa, tuna la ziada. Bye bye.